Ndugu wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, kwa masikitiko makubwa, majira ya saa 8:30 mchana wa leo, katibu tawala wetu wa mkoa wa Kilimanjaro ndugu Tixon Nzunda na dereva wake wamepata ajali mbaya sana kwenye eneo hili, na katibu tawala pamoja na dereva wote wamepoteza maisha. Katibu tawala alikuwa anakwenda uwanja wa ndege wa KIA kwa ajili ya shughuli za kikazi, kwa maana ya kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo alipofika kwenye eneo hili, lori hilo ambalo mnaliona ilikuwa kasi na wao ilikuwa spidi na wao walikuwa spidi, kwa hiyo wakagongana uso kwa uso na kusababisha kifo chake. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwajulisha wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba tumepata msiba mkubwa wa katibu tawala wetu wa mkoa, na nimeshamjulisha Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, ili Mheshimiwa Waziri naye atawajulisha viongozi wetu wakuu wa nchi yetu.
Thibitisha kutokea tukio la ajali ambalo tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshalielezea, ambapo ni magari mawili yamegongana na kusababisha vifo vya watu wawili ambaye ni Mheshimiwa Rasi pamoja na dereva wake. Chanzo cha ajali kinachunguzwa kwa sababu kama unavyoona tuko eneo la tukio na eneo lilikuwa ni jeupe. Ile gari wakati magari yanapita ilikuwa na king'ora, lakini ikachomoza ika overtake ikaivaa hiyo gari. Kwa hiyo na dereva amekimbia, tunaendelea kumtafuta. Kwa hiyo tuko kama unaona tuko eneo la tukio, chanzo tunaendelea chanzo kinachunguzwa.
Msiba mkubwa ambao kusema ukweli utachukua na Kilimanjaro kwa muda mrefu kusahau juhudi alizokuwa anafanya ndugu yetu Tixon Nzunda. Lakini na dereva wake walikuwa kazini wanatekeleza majukumu ambayo ni ya kila siku, lakini yametokea. Hakuna aliyetoka nyumbani akiwa amepanga kwamba atapata kilichotokea. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii pia kuambia madereva wanapoendesha magari barabarani wawe makini, kwa sababu jambo hili unapokuwa na msafara ambao kuna gari iliyotangulia mbele, madereva wengine watoe nafasi, kwa sababu hiyo spidi ambayo inaendeshwa ni kwa sababu ya kutekeleza majukumu tu. Kwa hiyo niwaombe sana madereva wote wawe makini wanapokuwa barabarani. Kila wakati dereva afikirie dereva mwenzie anafanya makosa ili ajisahihishe.
Lakini tulipofika hapa eneo la tukio, gari ya polisi ilikuwa mbele, na baada ya gari ya polisi kupita mbele ambayo ilikuwa inatuongoza kwenye msafara, na hii gari ndio ikatokea. Ilivyopita gari ya polisi na huyo wa hii gari ya gesi naye akachomoa kupita, ikagongana uso kwa uso na gari ambayo ilikuwa imebeba katibu tawala, kwa na wote walikuwa spidi.
Naitwa Fred Thomas. Tulikuwa tunachunga ng'ombe hapa. Sasa hii gari ya polisi wakati inaenda na hii gari ina overtake gari ingine kubwa. Yaani ya polisi wakati inapita, hii gari naye ile Scania ilikuwa ina overtake ingine. Kwa yaani ile ya polisi wakati inapita, hii ikagonga ingine, ikaja huku, ndio zikagongana zikashuka kwa huko.